Since 1948, more than 2 million peacekeepers have served in 71 missions, helping countries navigate the difficult path from war to peace.
Ulinzi ndio unaotakiwa kuwa mkubwa, kwamba nyinyi wenyewe mnakuwa kama police officers, lakini mnakuwa na timu zingine za military teams, kwa maana ya timu za majeshi au formed police unit. Kwa hiyo inakuwa ni partnership kwamba nchi husika iko mandated kukupa ulinzi kwa maana ya kuhakikisha mazingira unayofanyia kazi yawe mazuri, lakini pia vile vyombo vya UN kwa maana ya civilian component, polisi wenyewe na vyombo vya majeshi navyo vina supplement ile amani kuwezesha ile kazi iweze kufanya.
Jukumu letu leo hii ni kusherehekea siku ya walinda amani kimataifa, kuwaenzi watu walio zaidi ya 4200 na 700 waliofariki tangu kuanzishwa kwa ulinzi wa amani. Lakini mwaka huu pia tunaadhimisha miaka 75 tangu ulinzi wa amani uanze.
Wakae chini wazungumze, kwa sababu diplomasia ina nafasi sehemu zote tatu. Kabla ya vita diplomasia ina nafasi, wakati wa vita ina nafasi, ndo kama wanaokuwa nayo saizi, na hata baada ya vita bado diplomasia ina nafasi yake.
Tunapozungumzia amani, inabidi tujue amani ipo katika nyanja kubwa nyingi, imejigawa. Tunaamini kwamba amani katika masuala ya kisiasa, amani katika masuala ya kiuchumi, amani katika masuala ya kijamii.
Sababu sisi Africa ni region ambayo iko underrepresented. Ukiangalia kwenye UN Security Council, kwenye seats of permanent seat, seats zile za kudumu, sisi Africa hatuna seat hata moja. Na kwenye seat zile wanaita non-permanent seat, tunapata nafasi ya seat mbili tu. Kwa hiyo ningependa kuwashauri ndugu zangu wa UN, ili kuwa encourage nchi za Afrika kuzidi kuparticipate more kwenye masuala ya amani, waongeze permanent seat kwa nchi za Afrika.
Kutoka kulima. Kukiwa na amani, mwanafunzi anaweza kwenda kutembea shule bila hata kuwaza kwamba anaweza akatekwa akapiga risasi akiwa njiani. Kwa amani ni muhimu sana kwenye kufanya
shughuli za kimaendeleo nchini.
Maendeleo nchini.
Mtazamaji wa Manara TV, Manara leo ipo hapa chuo cha diplomasia ambacho kinapatikana Kurasini jijini Dar es Salaam. Leo Umoja wa Mataifa wameitenga siku hii ya tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2023 kwa ajili ya kuzungumza na wanafunzi wa diplomasia kuhusiana na masuala ya amani. Ikumbukwe kila tarehe 29 ya mwezi wa 5 Tanzania, dunia kwa ujumla inakumbuka watunza amani wa dunia ambao walikutana na adha mbalimbali walipokuwa katika shughuli za kutunza amani duniani. Tuko hapa tutazungumza na wanafunzi ambao wamefikiwa na Umoja wa Mataifa siku hii ya leo, lakini bila kusahau tutazungumza na mmoja kati ya askari ambaye alienda kupambana nchini Darfur kwa ajili ya kuleta amani nchini humo. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu, tafadhali ungana nami.